Kwa hivi ambavyo Kajala anafanya, basi ni vigumu sana kusahau penzi lake yeye na Harmonize. Kila mtu anafahamu penzi hilo lilikuwa kubwa sana, lakini kutokana na watu ambao wamemzunguruka upande wa pili ndio waliweza kumharibia, lakini mwisho wa siku majuto ni mjukuu. Upande huo inaaminika ni upande wa WCB ili kuweza kuzima kiki ambazo Harmonize alikuwa akizipata sana kipindi kile. Harmonize alikuwa akiandikwa sana na media kubwa kubwa, kitu ambacho Wasafi walikuwa hawapendi sana. Jambo hilo likafanya Kajala atiwe maneno na kuachana na msanii Harmonize. Lakini sasa Kajala amekuwa akiumizwa sana na penzi ambalo la Harmonize na Brianna. Na maneno haya ndiyo maneno ambayo amekuwa akiandika kila kukicha katika posti zake katika mtandao wa Instagram. Posti ya kwanza Kajala aliweza kuposti hivi: reset, restart, refocus as many times as you need to do, just don't quit. Anasema kwamba futa, anza upya, alafu focus na maisha yako. Yaani kwa sasa Kajala anatakiwa kwamba asahau penzi lake yeye na Harmonize, akishasahau aanze upya, ni kama ana restart, alafu akishafanya hivyo afocus sasa na maisha yake, japokuwa inakuwa vigumu sana kwa Kajala kuweza kufanya hivyo. Pia Kajala hakuweza kuishia hapo, akaandika hivi: my four problem, yani matatizo yangu manne ni overthinking, overtrust, overlove, overcare. Yani matatizo yake Kajala ni manne. Kwanza ni kufikiri sana, kuamini sana, kupenda sana na kujali sana. Hiyo inamaanisha kwamba kipindi ambacho yuko na msanii Harmonize alikuwa anamwamini sana msanii Harmonize. Pia alikuwa anampenda sana msanii Harmonize. Pia alikuwa akimjali sana msanii Harmonize. Hata kuna kipindi Harmonize alisema kwamba Kajala alikuwa akimuuliza hadi kula kwamba aache kurekodi ngoma aende kula, kwamba Kajala alikuwa akimjali sana msanii Harmonize. Kajala amesema kwamba matatizo yake hayo ndiyo yanamuumiza kwa sababu alimpenda sana msanii Harmonize. Kajala hakuweza kuishia hapo, aliweza kuposti posti nyingine na kusema hivi: it's okay to lose people you don't fit with, people come and go. Yani hivi ni sawa kupoteza watu ambao hamuendani nao kwa sababu watu wanakuja na kuondoka. Hiyo ina maana kwamba huenda penzi lake yeye na Harmonize walikuwa hawaendani. Kwa hiyo Harmonize alikuja na sasa ameondoka, inabidi maisha yaendelee tu kuwa kama mwanzo. Kajala amekuwa akiposti posti hizo ambazo zimekuwa zikimhuzunisha sana penzi lake yeye na msanii Harmonize. Ikiwa utapewa nafasi ya dakika 10 kuweza kumshauri Kajala, ungeweza kumshauri jambo gani? Je, asahau penzi lake yeye na msanii Harmonize na focus na maisha yake, au afanyaje fanyaje? Basi ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa Theone Official, na kuomba drop comment yako chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Kwa kufanya hivyo utafanya upate kila kitu ambacho kinapostiwa ndani ya akaunti yako pendwa ya Theone Official. Nasema kwamba ulikuwa na mimi Mr. The One, na channel yako pendwa ni channel ya Theone Official. Asante sana. Thank you. Ya Theone Official, channel ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.